Watu watatu wamefariki na mmoja kujeruhiwa baada ya kuporomokewa na mawe walipokuwa wakiyapakua kutoka kwenye lori eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Lori hilo lilikuwa limesafirisha mawe hayo kutoka maeneo ya viwandani hapa Nairobi. Michael Athinya ana taarifa zaidi.
Alhamisi alasiri, eneo la Ruiru, huzuni ilihanikiza kote, mawe haya ya kishtaki yaliyowafika waliokuwa wakijitafutia kipato chao cha siku. Watu hao walikuwa wakipakua mawe kutoka kwenye lori hili pale mkasa ulipowapata. Inaarifiwa kuwa uzito wa mawe haya ulikuwa umelemea upande mmoja wa lori na hivyo kuwaporomokea watu hao, watatu wakifariki huku mmoja akijeruhiwa vibaya.
Kuna watu wanane ambao waliingia kwa hiyo lori kumsaidia kutoa hiyo mzigo, lakini vile hiyo mawe aina ya granite ilikuwa imewekwa upande wa left na upande wa right, katikati kulikuwa hakuna kitu.
Mimi gari imekosa balance, njoo sasa mawe kama upande mmoja kitoka uzito njoo ni uzito, sasa uzito kwa upande mmoja lazima ile ni sarudi. Sasa hiyo gari ni kama balancing ndio inaleta hiyo shida.
Ile road trailer unaona ilikuwa na deliver mzigo hapo wa granite, alafu watu wakati walikuwa na watoa wakazidiwa na yule mzigo, alafu sasa ikawalalia. So watu watatu ni kama wamelaliwa na hiyo mzigo na wameaga dunia.
Japo walijaribu kuwaokoa, wanne tayari walikuwa washafunikwa na mawe, huku mmoja aliyejeruhiwa akikimbizwa hadi katika hospitali moja ya kibinafsi iliyokuwa karibu.
Kasikia sauti kwa gari, sasa kutoka ndani tukapata washalaliwa na hizo mawe. Kujaribu kung'ang'ana kuinua hiyo mawe ikashindikana. Hata kutoa sauti tu, ana wenyewe kutoa nduru juu ile walifunikiwa hivyo, akazima hivyo hivyo.
OCPD wa Ruiru Alex Shikoli ameelezea masikitiko yake kuhusu tukio hilo.
Ningependa kuwasihi wafanyabiashara, wakati unapokuwa na mzigo kama hii, kitu ya kwanza, hata hawa raia wenye mnasaidiana kutoa mzigo, kila wakati fikiria maisha yako kwanza. Mwenye mzigo pia utumie mzigo mkubwa kama hii, tumia forklift. Tuache kutumia binadamu kwa kitu ambayo inatayarisha maisha yao.
Miili ya waliofariki imehifadhiwa kwenye makafani ya General Cargo mjini Thika. Michael Athinya, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.